E bwana, usiku wa leo pia mtu ambaye ametokea pande hizi hapa ni Casto Dickson. By the way, unamuona sana kwenye TV au kioo cha Clouds TV. Tunaye Casto, mambo vipi brother?
Shwari, inakuwaje?
Uko fresh?
Fresh.
Umekuwa ukionekana sana uko karibu sana na Tunda, maneno yakaibuka uchumba na nini vitu kama hizo hapo.
Kitu ambacho naweza nikaongea kuhusiana na Tunda ni kitu kimoja tu. Mimi ni official manager wa Tunda.
Okay.
Kuna kitu kinakuja kuhusiana na Tunda, ni kikubwa, ni kizuri, lakini sidhani kama ni wakati sahihi wa kuweka kwenye hiyo platform kwa muda huu. Though nimekasirika kiukweli watu kuichukulia hiyo platform kama vile kwamba Tunda ni mpenzi wake Casto. Mapenzi yanaweza kuwepo, lakini tunatakiwa kuangalia pia plan B zaidi, kwa maana ya kile ambacho kipo kwenye upande wa pili zaidi ni kitu gani. Tunda ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Mimi naweza nikawa niko sawa kwenye mahusiano na Tunda mfano, lakini tunachotakiwa kukiangalia zaidi, na naomba Watanzania wengi sana wawe kwenye mlengo wa kuzingatia zaidi kwamba Casto ama mtu yoyote anapokuwa kwenye ukaribu na mtu fulani, basi wajaribu tupiganie, tupige kelele kuhusiana na kile kitu cha pili. Hiki kitu cha kwanza kinachohusiana na mapenzi kipo tu. Wewe huwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke yote.
Inawezekana.
Sasa kama inawezekana, kwa nini Watanzania wasizingatie zaidi cha pili ambacho kinakuwepo? Lakini the good thing ambacho nahitaji kuambia Watanzania, kuna kitu kikubwa sana kinakuja kizuri. Wameanza kusema ni kiki kwenye Instagram. Ila mimi nawaahidi Watanzania ni kitu kizuri sana.
Okay, labda uone kwa sababu ya kukata hizo story, mpunguze pamoja mna ukaribu, mpunguze kuonyesha mazoea yenu kwenye mitandao ya kijamii kama kuposti picha mkiwa pamoja au mkiwa karibu sana mida ambayo ya usiku na nini.
Kwani kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mimi na Tunda tuko pamoja usiku?
Na si pamoja usiku, lakini ile ukaribu wenu kuzidi.
Ukaribu wa wewe na bosi wako mkiposti picha usiku ni tatizo?
Si tatizo ukilinganisha hata na jinsia zetu.
Ah, basi. Iko hivyo, that's it. Naweza kuposti mimi picha niko na Tunda let's say saa 9. Mishe yetu inahusiana na saa 9 usiku,
Okay.
ila haihusiani na mapenzi, inahusiana na saa 9 usiku. Sasa nai avoid vipi? Tuwe tu wa kweli. Tusifike mahali tukaanza kuongea uongo, sijui nini nini, no, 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 toka tunadanganyana.
Lakini uko na mtu wako, uko na maisha yako mengine ya kimahusiano tofauti na haya watu wanayo ya rahisi ya kwamba wewe na Tunda.
Umesema?
Uko na maisha yako ya mahusiano mengine ukiachilia mbali haya watu ambao wanaibua kuhusiana wewe na Tunda.
Kwani mimi na Tunda tunaonekanaje jamani?
Binadamu sasa.
Yaani mimi na Tunda tunaonekanaje?
Wapenzi.
Tunavyoonekana na tunafaa kuonekana hivyo kama wapenzi. Kumbuka mtangazaji anamhoji mtangazaji.
Sasa hadi najua.
It's okay.
Mpenzi wako au mtu wako alizungumziaje baada ya kuona hilo?
Sina mpenzi by the way.
Uko single.
Sikuwa na mpenzi mpaka picha zinatoka za mimi na Tunda.
Okay, na mpaka sasa hivi hauna mpenzi na Tunda si mpenzi wako.
Ikifika muda wa kuambiana kuhusiana na swala la mahusiano, nitaongea. Sitokuwa muongo kwa sababu najua kazi yangu. Watanzania wanatakiwa wajue kinachoendelea kati ya mimi na maisha yangu na kati ya maisha ya Tunda na maisha yake. So it's okay. Sio issue. Ila kikubwa kuna kitu kinakuja ni kizuri. Kizuri sana ambacho of course kinahusiana na swala zima la ma house girl.
Okay. Sawa, kwa Tunda atakuwepo.
Naomba nivunje hii issue kupitia Ayo TV
Kwa mara ya kwanza exclusive.
kwa mara ya kwanza kabisa. Si kwamba picha zilizokuwa zinapostiwa zinahusiana na hiyo case, lakini kuna kitu kinakuja kinahusiana na ma house girl na Tunda ndo atakuwa balozi wao Wa hicho kitu.
Okay, sawa, mimi nikushukuru.
Ila kama kutakuwa kuna mahusiano kati ya mimi na Tunda, people will know.
Sawa, nikushukuru bana sana. Kana mko na Casto karibu sana. Mnadaiwa wapenzi. Ni kitu cha kweli?
Casto ni meneja wangu. Tuna project nyingi ambazo zitakuja baadaye, watu wataelewa ni nini.
Okay. Moja project imetujiza ni issue ya Mouse Girl. Ni kweli?
Nini?
Issue ya Mouse Girl.
Yes. Yes.
Wewe utaplay part gani hapo?
Utaona tu baadaye ikitoka, lakini ndo vitu kama hivyo.
Okay. Okay, na sasa kwa umeneja wenu hamuoni kwamba hizi picha labda zitaendelea kuchafua au mnazitumia kama kiki?
Sio kiki, hatutafuti kiki kwa sababu project tutakayofanya ni zaidi ya kiki. Kwa hamna kitu chochote ambacho kinahitaji kiki. Ni picha ambazo tunapiga katika sehemu ambazo tunakuwepo na tunaacha watu wafikirie wanavyofikiria wao. Ndio ilivyo. Kwamba kila mtu anatoa maoni yake, ni wapenzi, ni nini nini, lakini sisi tunajua tunachokifanya.
Au rasmi project yenu mnaizindua lini?
Tutaweka wazi tu ikiwa tarehe ya kuizindua na nini, tutaiweka wazi.
Imekosti kama gharama gani mpaka sasa hivi?
Siwezi kuweka wazi kwa sababu pia bado haijaisha. Ikiisha, ikiwa kamili, tutaweka wazi vitu kama hivyo.